Na kwingineko, Raila Odinga hatimaye amerejea nchini kwa kishindo, akidokeza kuwa mambo bado licha ya kufeli kwenye kinyang'anyiro cha wenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika AUC. Odinga aliyezungumza katika hafla ya kuwashukuru viongozi na Wakenya sawia waliosimama naye katika uwaniaji wake katika ikulu ya Mombasa, ametaja kuwa yupo tayari kuisaidia Kenya na hivi karibuni atatangaza msimamo wake.
I feel very, very happy and delighted to be back to Kenya.
Baada ya kukosa kushinda kinyang'anyiro cha uwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika AUC,
So we are not bitter at all.
Aliyekuwa waziri mkuu nchini Raila Odinga amerejea nchini na kujitokeza waziwazi.
Baba Mas, karibu sana.
Akidokeza kuwa hivi karibuni atatoa msimamo wake wa kisiasa humu nchini na kudai kuwa mambo bado.
I'm back home here. I'm going to meet with my friends, my supporters, and I'm going to consult widely what's going on forward, and in due course, we are going to announce our way forward. So we'll give a way forward very, very shortly.
Akizungumza ikuluni Mombasa katika hafla ya kuwashukuru viongozi na Wakenya waliosimama kidete naye katika uwaniaji wake, Odinga hakuwa mchache wa kudokeza zilizoonekana kuwa juhudi zake za kuikwamua taifa la Kenya.
We are available to help the continent of Africa, but more importantly, we are also available for Kenya. Watch this space. I will be talking again.
Hata hivyo, Raila aliitumia fursa hiyo hiyo kupaza shukrani zake za dhati kwa Rais Ruto kwa jeki yake katika kinyang'anyiro hicho cha AUC, wakati huo huo akiwakemea waliokuwa wakidai kuwa rais alitumia pesa taslim bilioni 13 katika shughuli hiyo.
I want to thank again my brother, younger brother, President William Ruto, who stood by me. He never asked me to run. I announced myself that I was going to run for this position of chair of African Union Commission.
As an administration that is now broad-based, there is every reason for us to accelerate the momentum for the delivery of the things that will transform our nation.
Kazi ilienda vizuri, hata kama hatukufika mahali tulikuwa tumetarajia kama taifa.
I've seen billions being said, quoted. Somebody's talking about 13 billion shillings spent on the Raila campaign. I don't know which world those guys live on, whether they know what a billion means. A billion shillings to do what? The money that was spent was the money that was necessary just to hire transport.
Kauli yake Raila Odinga baada ya kufeli katika AUC inaonekana kufanana na kauli ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua baada ya kutimuliwa kwake madarakani. Wawili hao sasa wakisubiriwa kwa hamu kutangaza misimamo yao ya kisiasa.
Watch this space. I will be talking again.
James Baraka, Runinga ya KU.